So a man and a woman is they are different.
Eva alipoambiwa mle tunda, Adamu kilichomfanya ale bila kufikiria, akapokea hisia za Eva, maana Eva alimwambia ni tamu, na anajuaga Eva ana vitu vitamu.
When Eve was told, eat the fruit, Adam, what made him eat without thinking, he received the feelings of Eve because Eve told it is sweet. And he knows Eve has sweet things.
Ambia jirani yako usilewe na utamu.
Tell your neighbor, do not be drunk with sweetness.
Unanielewa?
You did not understand.
Wanaume, usilewe na utamu.
Man, do not be drunk with sweet, your mind.
Akili yako isipotelee kwenye utamu.
You should not disappear in sweetness.
Ngoja niongee waziwazi hivi.
Let me talk openly here.
Hivi vimeua wanaume wengi sana.
These have killed many men.
Utamu unamaliza nyumba, unamaliza watoto, unasahau mpaka watoto.
A sweetness removes children. You even forget your wife and house.
Utamu.
Sweetness.
Haya. Hekima yako isipotelee hapo.
Your wisdom should not get lost there.
Utamu wa Eva usikontrol hekima yako.
The sweetness of Eve. You should not control your wisdom.
Bado kumbuka wewe ni mwanaume.
Remember that you are a man.
Bado kumbuka umebeba familia.
Still remember that you have carried a family.
Bado kumbuka umebeba watu wakubwa.
Remember that you have carried great people.
Bado kumbuka umebeba wakina bulldozer nyuma.
Remember that you are carrying bulldozers behind.
Bado kumbuka wewe Adam, kuna dunia umeibeba.
Remember that you are the Adam. You are carrying the world.
Ni jibu gani la kusema huyu mwanamke ndio amenidanganya?
What answer? Of saying that this woman, he have lied to me.